Mdogo wangu. Ah, dogo, yaani kuna binti fulani hivi nimetokea kumuelewa sana.
Binti gani?
Ah, ni binti mmoja hivi nilikutana naye mweusi mweusi hivi, alafu pia ana vijimacho fulani vya glory hivi, umeona? Alafu pia yani ni mrembo, yani ni mrembo aina yake kanene kanene hivi yani. Alafu sasa yule binti kila nikimuhitaji anaonyesha kunipiga kona nyingi, yani ananipiga piga kona, sijaelewa shida nini?
Binti Achana naye, achana naye kabisa blaza. Huyo binti ana bwana wake mmoja, mimi nishamjua mpaka hapa. Binti mwenyewe ana bwana lake mmoja hivi rasi jeusi, ukikutana naye tu unajua kwanza ana sura mbovu, mbaya vibaya, kashaumia vibaya, anaonekana kabisa mwizi. Anakwambia hivyo, yaani kiufupi ungeachana.
Aha. Bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kweli yule binti yuko kwenye mahusiano, si ndio?
Of course.
Okay, sawa, haina shida. Sasa ipo hivi. Kiukweli mimi nitakuongopea nikisema nitaachana naye.
Yeah.
Yaani mimi nataka nimfuatilie mpaka nijue hatima yangu mimi na yeye. Kwa sababu yule binti nimetokea kumpenda, yani nampenda vibaya.
Sawa sawa.
Nampenda. Yaani namuelewa sana ndani ya moyo wangu, yani amejaa.
Eh,
Yaani siwezi kudanganya, yani kajaa sana ndani ya moyo wangu. Mdogo wangu, sijui nifanyeje.
atakuja kuwa wako tu blaza. Wewe usiwaze wala nini, wewe tulia. Mungu ndo anayejua. Kama alikupangia awe wako, lazima.
Unajua dogo, hatuwezi tukasema kwamba atakuwa wa kwangu ikiwa sijapambana kumpata. Umeona? Kwa hiyo cha msingi inabidi tu nionyeshe kupambana na yaani niweze kumfukuzia hata nitakapoona amefanyaje, amenikubalia. Lakini nikisema kwamba sio atakuwa wangu kiurahisi rahisi, sio kweli. Mimi lazima nitamwambia tu ukweli wa moyo wangu, alafu yeye atajua atafanyaje. Nampenda sana, nampenda sana.
Oh, hamna shida. Mimi naenda nyumbani.
Haina noma. Basi poa, haina noma.
Poa blaza.
Maskani si unajua.
Sasa hizi bamtu.
Da, poa vipi mamchumba?
Safi.
Uko poa au vipi?
Eh, niko poa.
Da,
Nimekumisi, nimeona nije nikuone.
mwenyewe kwa nimekumisi vipi?
Poa.
Hapa na wapi?
Hapa nimekuja tu kusalimia afu niende zangu nyumbani.
Vipi ukienda hivi unarudi tena?
Ah, mida hii sidhani kama tarudi. Tutaonana baadaye, tutaongea kwenye simu.
Basi poa. Tafurahi ukinicheki, si unajua maana unajua zile.
Haya, poa. Ngoja mimi niondoke.
Bibi yako.
Shem vipi?
Poa mzima.
Mzima mambo.
Poa sijui wewe.
Safi tu za siku.
Safi tu sijui wewe mwenzangu.
Mbona huonekani Shem?
Ah, mimi nipo tusajua wakati mingi.
Haya. Haya.
Sasa mamzuri, nimekumisi mtoto eh.
Mm.
Shavu shavu.
Haya, poa. Wewe tena.
Dodo dodo.
Haya bwana.
Oh, amekuona mashavu.
Ah, bwana shemeji bwana.
Mtoto jicho lake hatari anachanganya mwanangu, kubali kichizi.
Ah, mtu mchezo.
Unajua yule mtoto kwa sate moja kana mwangalia. Da, maneno na kweli da.
Hata mimi naona mtu mzuri baba, umepata mwanangu.
Oh, usimtolee macho wale tupite.
Ah. Sasa mtu.
Sister. Binti, samahani sana mdada, sawa? Samahani sana kwa kukusumbua. Najua ulikuwa unapita na safari zako, sawa? Ila nachokiomba samahani kwa sababu nimekusumbua, sawa? Wewe ni binti mmoja mrembo sana, mwanamke mwenye macho mazuri, mwanamke ambaye una mdomo mzuri, una pua nzuri, she the beautiful so much. Moja peace, sijui nisemeje. Kiukweli nimekuwa nikikuona mara kwa mara, lakini nilikuwa sijapata fursa ya kuongea na wewe, ila kwa mara ya kwanza nimepata fursa ya kuzungumza na wewe. Ningeomba uweze kunisikiliza, usikilize maneno yangu kutoka ndani ya moyo wangu. Nimetokea kukupenda vibaya mno, sijui nielezee nini, sijui nisemeje. Binti, nimekupenda sana. Yaani dadangu, nimetokea kukuelewa. Yaani wewe ni mwanamke mmoja wa malengo yangu, mwanamke wa ndoto yangu. Kiukweli, kila mwanaume mwenye akili timamu anatamani kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Mimi sitaki uwe tu mwanamke tu, si tuwe na mahusiano, hapana. Nachokitaka, natamani uwe mke wangu, yaani uwe my future, mke wa watoto wangu, uwe mama wa watoto wangu, uwe malikia wa maisha yangu. Omba kama ungenielewa, usikilize ombi langu mama. Nimekupenda sana na sio sijaanzia hapa, yaani nimetoka kupenda mama.
Okay, umeongea yote nimekuelewa. Ila tu kwa ajili ya usalama wako, maana mimi nina mpenzi wangu. Yaani ni kichaa kushinda kichaa mwenyewe aliyoko Mirembe. Hilo swala nitajaribu kufikiria, nitakupa majibu. Ila nipe simu yako nikuandikie namba zangu, nitakucheki.
Ase, ningeomba nitarajie majibu mazuri sana.
Haina shida.
Okay, sawa, na simu hii hapa. Wow, it's so beautiful. Wow, mami, nipe jibu jema.
Haina shida.
Wow. See.
Nigia mjero vipi marume, mbona kama hivyo? Baridi. Mwenyewe angalia sasa, eh. Umechanga vizuri karata zenyewe.
Si ndio?
Sasa mapepe vipi karata nirudia bwana.
Mambo ya mapepo sasa poa.
Karata nimetoka nje sio umezipangilia.
Ah, baba.
Kunyanyukia. Vipi hapo changa changa karata hapo wewe jelo mbele sasa hapo.
Vipi? Ni ile ile mzee wangu vipi? Mambo hujaonekana sasa jana rafiki yangu mimi namtafuta cheze malali sasa hivi.
Da.
Kila hakuna.
Hivi jana mwanangu, jana niliingia juu juu kule, si unajua mwanangu, niliingia mitaa kule kwa kina Shebi kule.
Kuna shida. Nasikia anatafutwa sasa yule mtoto.
Noma tu. Wewe acha tu mwanangu, yule mtoto kapotea mwanangu, kama unavyojua mwanangu Shabani mwanangu, si unajua zile.
Ah, ndio.
Mwanangu kiuni. Wewe acha mwanangu, ila si unajua changa changa karata mwanangu hapo wenyewe si unajua. Kata hapa tuondoke, si unajua macho macho ishakuwa jioni.
Ah, ndio hapa.
Dudu kibao basi kali hapo.
Chafu ngapi hizi?
Chafu sita hapo.
Sita upi?
Ndio. Ndio au vipi baridi?
Poa, ni habari zenu?
Safi.
Poa.
Uko poa.
Niambie.
Poa, vipi hapo sana? Tawala si baridi.
Tawala nielekeze.
Fresh mwana.
Vipi?
Kama kawaida.
Chai nini?
Cheka cheka. Sema nini?
Niambie ndugu wangu.
Nimekuja kuwaulizia hivi hivi amefika hapa leo?
Chako kafika hapa. Na hapa wenyewe kajichenga mtaani, kapita hapa sasa hivi.
Ah, kumbe
Unajua kajichenga mtaani, sasa sijajua vipi nyumbani hayupo kule.
hayupo, nimekuta mazingira fulani hivi.
Mazingira gani? Vipi sasa ndo ninyoshie sasa mdogo wangu, usiponyoshia wewe atanyoshia nani?
Nimemkuta tu mtaani mtaani huko, mimi sielewi.
Mtaani anafanya nini? Uchai nini yani sasa hivi afu mimi mwenyewe kwa nini
Ndio maana nakwambia sielewi. Hali ya huku kama alifika.
Sikiliza. Wewe nenda mtaani kamwangalie kama hayupo, wewe ni gusa afu nitajua nafanyaje. Fanya hivyo afu kuwa makini kwenye angalia macho ya watu kibao.
Poa, sema nini mwanangu?
Oa.
Na shida na wewe mwanangu mara moja. Njoo hata kidogo pembeni nini tuongee tujenga au vipi?
Baridi bila kuja hapo sio. Bila kutia hapo kuja nisikize dogo janja.
Baridi hapo yenyewe mimi sigara fresh.
Baridi unaona hizo karata zenyewe usizivuruge vuruge bila utia hapo yenyewe nishaliwa, si unajua hapo yenyewe nishapagaa.
Baridi hapo jana uchawi tu ongea sana mwanangu.
Kwa hiyo mdogo wangu akuja hapa na aliambia huko sijui shemeji yake hapo wifi yake azidi kupagafu kwenyewe da. Sibalo kweli noma mwanangu.
Baridi hapo inakusubiri hapa hapa.
Baridi mimi nautia hapo kiuno.
Vipi mwanangu?
Ile naona hapo umekuja pale ile maskani vipi?
Ndio kuna shida moja imetokea. Sema unajua nini?
Mchai nini?
Yule mtu mwanangu anakutafuta kinyama yani.
Anatafuta nani? Mtu gani wanza? Mtu gani labda? Nakusikiliza mtu gani?
Ta, wewe umjui mwanangu?
Sasa simjui vipi ninyosha maelezo.
Una mtu wewe umemuzia dawa anasema dawa yenyewe maseke yani da.
Oa, sikiliza, mimi dawa nauzia watu kibao, si unajua. Sasa huyo mtu nielekeze upo vipi, upo vipi bado nipate kumuelewa au majina yake anaenda kama nani?
Jina mimi siwezi kumfahamu lakini mimi kama yani nimeagizwa au sio? Sasa wewe sikiliza. Wewe fanya mpango, fanya juu chini ukutane naye kwanza.
Nikutane wewe mwambie vipi? Aje maskani.
Au sio?
Sasa so mimi ndo nimfuatie yeye.
Baridi mwanangu.
Baridi mwenyewe ngoja mimi niingie hivi. Sasa mwenyewe mimi niko hapa maskani kanigusa sasa.
Baridi.
Baridi alafu nimwambia asilete ushamba nifuate sio nicharazie, si unajua. Baridi mimi sipendi kucharaziwa, mdomo mwingi sipendi mimi simaindi. Najua. Niulize nini?
Yote nini sasa mwanangu wewe ndio kibao kibao mara kuita huyu mara huyu vipi?
Da wewe acha yule pale, si mdogo wangu yule wa kwanza alokuja hapa yule wa kike yule.
Ah, ndio.
Sasa huyu dogo janja alokuja hapa si unajua zile kuna mazingira fulani nilimuuzia, kuna kazi mimi nimechukua juu, si unajua zile.
Ah, ndio.
Sasa nilivyochukua juu kale ya Costa nimekuja kuuza, si unajua. Ananiambia eti mzigo nilopelekea sio kazi, anataka kuniletea ushamba, najua mimi zile kazi nimezipata wapi. Kwenye wadudu kibao tumekimbizana siku kama ya jana, si unajua.
Kwa hiyo nita ushahidi wewe mtoto.
Oh, kwa hiyo mtoto anaita ushahidi, ndio maana nimemwambia vipi, akamwite mwenzake aje autie, si unajua, ili mradi nimsikilize asema yake pagani kangampiga hata visu.
Ah. Hapo yeye akija kama anavyojua sasa.
Siniletee
Na sisi tuko hapa hapa tumebakia na akija kama anavyojua. Alizi mtu yote wala nini.
siniletee ushamba hapo wenyewe. Sikiliza, ngoja kwanza hapo wenyewe kama lenyewe naona nishanichanganya, bora ngoja uniachane nalo. Wewe tununa hapa tupita hata sigara kwanza, maana da twashatata madawa mwanangu, nyewe hapa ishakuwa jioni, hata wewe dawa hata.
Baridi hapo nini?
Dada,
Be mdogo wangu,
mimi kuna kitu nataka unishauri, maana kinanitatiza sana akili yangu.
kitu gani tena hicho mdogo wangu?
Katika pitapita zangu nimemkutana na mkaka mmoja hivi, yaani sijui hata nimuelezee vipi. Mkaka ni handsome boy, ana kila sifa kuita mwanaume. Kiukweli nimetokea kumpenda sana yule kaka, tiwa naye na jinsi alivyo, ila tu kilichokuwa kinaniwazisha na kunipa mawazo ni kuhusu Jekila. Kama unavyomjua dada Jekila, sijui atafanyaje kuhusu yule mwanaume, maana huyu mwanaume nimekutana naye nampenda sana na amekubali kwamba atanioa.
Mdogo wangu, unamjua mtu mwenyewe, akili zake hana akili hata kidogo. Bange bange na yeye, sigara sigara na yeye, visu visu na yeye, asije kamuua mtoto wa watu.
Dada, basi fanya juu chini, basi unisaidie kuhusu hili swala. Mimi kiukweli nampenda sana yule kaka, nampenda kweli, nisaidie basi mdogo wako jamani.
Sawa mdogo wangu, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitakusaidia, lakini mwanaume wako unamjua, kumtia mtu visu achelee kumuua mtu.
Yaani mimi tujue hata itakuwaje jamani. Yaani sijui nifanyeje kuhusu yule mwanaume. Jekila ananiumiza sana kichwa, hajatulia hata kidogo. Na nilikuwa niko tayari kuolewa naye, lakini yeye hayuko tayari. Kila siku amekuwa ni wa kunipa ahadi ambazo hazina hata mwanzo na mwisho. Eh? Kila siku ananiambia sasa nitakuoa, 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 eh? Mwisho wa siku kushinda maskani, kukaa maskani. Kwanza hana kazi yoyote. Lakini upate mwanaume mzuri, anapambana kupambania maisha yake. Akinioa atanipambania na mimi pia.
Ndiyo anaweza akakupambania katika maisha yako, lakini yule pale kutokana ni msela na ni muuni, tabia zake nazijua, na tabia mbaya sana mdogo wangu. Sasa mimi ninachokuomba kuwa makini na huyo mwanaume wako huyo, inabidi umwambie alisia, ili na yeye afanyaje, awe makini.
Kuhusu hilo dada nishamwambia toka mwanzo, siku ya kwanza na ni approach nishamwambia, lakini yeye akasema haina shida.
Kama kakwambia haina shida, basi na mimi sina shida, lakini tunachokuomba mwambie awe makini.
Mimi wasiwasi wangu mkubwa sana upo kwa Jekila. Jekila ni mwanaume ambaye nimeishi naye, namjua vizuri yule. Ni chizi dada, ni chizi.
Sasa mimi nachowaomba, mkishafunga ndoa mwende mbali na hapa, mdogo wangu, au unaonaje?
Siwezi jua dada, maana yule mimi ni mwanamke kuolewa. Kama akinioa tukaenda mbali sawa, kama tutaishi hapa sawa.
We mwambie, fanya juu chini, mwambie, kwa sababu yule pale mwenyewe unamjua, asije kampiga visu mtoto wa watu bure kuja kupata lawama. Anaweza kafanya lolote yule.
Dada, haina shida.
Sawa mdogo wangu, mimi nipo pamoja na wewe.
Sawa.
Cheleweshe mahali hapa ulipo, maana nimechelewa kidogo. Nilipokupigia simu nilikuwa na mambo mambo kidogo, ndio maana nikachelewa kufika. Sawa, naomba unisamehe kwa hilo. Sawa mama la mama,
Hivyo hujachelewa sana.
Sijachelewa sana. Wow, ujue sipendi kukuchosha. Okay, sawa. Sasa vipi mama kuhusu jibu langu mpenzi?
Kuhusu jibu lako, nimekukubalia kuwa na wewe, ila endapo kama utanioa, kama kweli ulisema kwa dhamira nzuri ya kunioa niwe mkeo, niko tayari.
What?
Yeah.
Yaani umenikubalia?
Ndio.
Mwenyezi Mungu umejibu maombi yangu. Hivi hivi mimi kabisa nakwenda kuwa na wewe?
Ndio sasa.
Kwa hiyo nijiamini.
Jiamini. Na kuhusu yule mwanaume wangu ondoa shaka, haina shida. Mimi nitajua jinsi gani ya kulisave hili jambo. Maana mimi ndo sterling.
Se. Se. Mami, umeifanya siku yangu ya leo iwe ya furaha sana. Yaani nina furaha sana kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Haina shida.
Na ningeomba kitu kimoja. Nikubali nikuoe mama.
Niko tayari.
Kubali nikuoe.
Niko tayari.
Kweli. Napenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa ngoja nikajiandae, kuna sehemu nataka nikupigie, twende wote, sawa mama?
Haina shida, ngoja na mimi nikajiandae.
Okay, sawa.
Haya, bye.
Ah.
Bamdu vipi?
Da fresh vipi? Wewe si ulisema unanipigia, mbona unakuja hapa maskani? Maskani yenyewe hapa uchawi kibao, si unajua macho macho ya watu kibao. Unajua hapa mtaani yenyewe shaleta noma. Kwa maana yake usiseme unanivutia au usingenivutia au usingejua tunakutana wapi. Tunaona hapa mtaani yenyewe mimi nishaleta noma mwanangu, nishavunja nyumba za watu kibao mtaani, si unajua. Yenyewe nimeleta noma jana, mwisho siku juzi baka mtoto wa watu, si unajua nimeleta noma, si unajua sio? Alafu ndio maana nishakwambia wewe ungenivutia uzi ungekuondoa kuja maskani kama hivyo.
Hatua ya kubaka.
Sasa watoto wenyewe wanaleta shamba, wanaleta dharau.
Hivi wewe mwanaume wewe una nini wewe? Eh?
Na nini nini sasa?
Umekosa nini kwangu mpaka uanze kubaka? Eh? Hivi mbona unakosa kujiheshimu wewe? Umepitiliza sasa.
Oh, sikiliza bwana, sikiliza. Unaona hapa yenyewe maskani nenda mtaani, sisi tutakuja tutajenga. Hapa yenyewe mimi nitakuelekeza uchai nini.
Sasa mimi nakwambia hivi, kwa kitu umechokifanya umeniumiza sana moyo wangu.
Wewe hujajua uchai nini? Wewe hujajua uchai nini mwanangu?
Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Mwenyewe nishazongwa basi nini mamzuri mwenyewe unaona poa.
Ndio nishakwambia hivyo. Wewe si unajiona shujaa mapenzi mpaka umefikia hatua kubaka mtoto wa watu. Sawa. Haina shida. Tutakutana.
Usifanye hivyo mamzuri. Alafu unaona mamzuri bwana, usifanye hivyo bwana, maisha kwani mwenyewe una
Niko tayari unioe. Please. Nakuomba. Kama inawezekana nioe hata sasa hivi.
Kwa nini mama? Mbona haraka sana hivyo? Mbona kama una maumivu?
Hamna.
Basi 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 basi. Basi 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 basi.